Ah, vipi? Uendeleaje? Sasa ile simu yangu hujaipata wewe? Yaani mimi tangu jana nakutumia message, nimekupigia sijui mara ngapi, hushiki simu. Ulikuwa unataka hela watoto walemawe, sio? Mbona lakini hunielewi wewe? Yaani nitakuwa kila mara nikupigia tu simu, kila mara nikupigia tu simu. Kwani wewe ni nani sana ndio utafutwa hivyo? Kwani hujui watoto wako wanataka kula wewe? Hujui watoto wako wanataka kula? Kwanza hivi uko wapi? Wataka nije hapo nilete stima, sio? Wataka nije? Wacha kunichezea wewe. Yaani huyu mtu mimi hata sijui nimfanyeje yani. Sijui nimfanyeje kabisa. Yaani mtu yeye ajua na mtoto. Halafu yani kila mara basi paka nimpigie simu. Ah, mimi ananikoroga naenda hapo.
Ma?
Umevaa nini wewe?
Mbona?
Yaani unataka kwenda na mimi town ukiwa umevaa hivyo? Angalia huyu.
Kwani niko vipi jamani?
Haya ndo mavazi ya kushikana na mimi twende town basi umevaa hivyo.
Nilikuwa nivae vipi jamani?
Umetoka kama mzee sasa, umetoka kama mzee unataka kushikana na mimi kwenda town. Nenda ukavae nguo nzuri, mimi nataka uvae vizuri, uvae sexy, uonekane vizuri. Mimi ushikane na mimi tuende town.
Sasa vizuri vipi na hii dera nimeshepu mume wangu.
Sasa uone mimi mtembee na huko umevaa dera.
Ilikuwa nivae nini?
Mimi mvulana mzima mwanaume mtanashati, mimi nivae nitembee na mtu amevaa dera. We vipi?
Mume wangu nimevaa hii dera iko vizuri kabisa yani mume wangu.
Wewe fanya hivi, sikiza, sikiza. Nenda ukabadilishe huko.
Niambie, una nini?
Unaongea na nani?
Si ndio babako?
Basi jamani.
Yaani babako yani mnakaa kama lifyetu. Yaani unajua wewe wanataka ule, wanataka ufanye kila kitu.
Basi tuongee pole pole mpaka niko vizuri huko na nimesikia.
Yaani angalau uishi. Lakini nampigia nitaongea vipi pole pole mimi? Nitaongeaje pole pole mimi? Wasikia mimi vile nasikia nini mimi? Yaani mimi nitakuwa nilikuzaa basi nakulisha peke yangu. Hata yeye pia anajukumike. Mimi sio kukorogwa, sio kukorogwa mimi, wacha namfuata huko aliko.
Sasa ma lakini ongea pole pole.
Ah ah, kwani uongea pole pole. Niache maisha yangu, lazima mle nyinyi.
Ah, mimi hizo nguo siziwezi.
Mimi sitembei na wanawake ambao wamevaa madera. Nenda ukavae mini skirt ama uvae trouser utoke vizuri, sexy, kitu safi.
Hapana. Ah, mimi hizo nguo siziwezi, mimi hizo nguo siziwezi. Mimi naona niko vizuri sana mume wangu. Mimi niko vizuri, nimpendeza kabisa
Sasa fanya hivi. Na huko kupendeza kwako na hiyo madera, nenda.
mume wangu. Kwa nini tena?
Hutaenda na mimi.
Shida ni hii nguo kweli, angalia venye nimeshapu vizuri hii dera.
Hatuendi na mimi. Nenda nyumbani, huwezi tembea na mimi.
Angalia dera venye nimeshapu bwanangu hii jamani.
Nini sasa, vitu gani sasa hivi? Vitu gani sasa?
Haya.
Nione hivi. Simu zangu hujaziona wewe. Yaani tangu asubuhi nakupigia simu. Hujaona simu zangu? Message pia husomi. Wajifanya una kiburi?
Sema maneno mengi ya nini? Nataka nini?
Mimi nimeongea mangapi hapa?
Nataka nini?
Tangu nilipokuja hapa nimeongea mangapi? Mbona sikuelewi lakini wewe?
Kuhusu nini?
Hivi wewe sasa mimi nitakuwa nilizaa na wewe, basi wewe ni unapiga starehe zako tu huko. Unaniacha yule mtoto nimlee peke yangu. Basi nakwambia hivi, yule mtoto simlei peke yangu, upende ukatae, lazima tumlee pamoja. Na hivi nipate hizo pesa. Wachaka nini sasa? Uogopi wewe? Wachaka nini?
Kuwa taratibu mke wangu.
Taratibu ya nini? Yaani wewe hujui majukumu yako. Yaani wewe ni utakuwa wewe ni mtu wa kupeana mbegu tu, kupeana mbegu tu. Na hujui majukumu yako.
Shida yako nini?
Shida yako ni mapeni, ni kama ni yule mtoto wamuona ang'ara vile wasafiri wale wana mafuta na nini na mafuta ama na makaratasi.
Pesa ngapi? Pesa ngapi?
We, usinichezee. Usinichezee. Lete pesa. Lete pesa.
Sasa mimi nilikuwa nakuja huko kwako.
Ha?
Mimi nimechukua pesa promise, I need money.
Ah, lakini sasa si unajua hata kama tuliwa tumeagana, lakini si unajua mimi kukwambia kitu lazima nitimize.
Sasa mbona unidanganye basi?
Sijakudanganya. Unajua hata mishemishe, unajua kila kukicha lazima tuangalie mambo na kutafuta pesa.
3 days, angalia nywele venye imechakaa kwa kichwa.
Sasa kama mimi nitaamka asubuhi nianze kutafuta wewe badala nitafute pesa ili ukiniona ufurahie. Lakini haya yote ni 9 10. Chenye unataka ni pesa. Ah, kwani pesa sijali. Okay, baby, I'm giving you this money.
Not enough.
No, don't say that. Usiseme kabisa hivyo.
Basi haitoshi.
Okay, sawa. Haina shida. Chukua. Si mpaka ufurahie. Sawa.
Na transport.
Mbona una tabu lakini wewe? Yaani hata kila mara malumbano tu malumbano tu kwa sababu ya mtoto. Utaenda chomeka vibaya wewe, utachomeka vibaya wewe nakwambia.
Wakati mwingine kuwa mpole.
Kama kazi yako ni hiyo kuzalisha tu watu halafu unaona tu anahushughuliki.
Wewe wataka pesa mbona mengine?
Hiyo damu itakuja itakutembelea wewe.
Wataka pesa mbona mengine?
Mimi nataka pesa.
Hayo mengine ndio masa bwana.
Lete pesa hapa.
Sasa utakufa vibaya ndio nini baya?
Nataka kuambia ni nani? Mimi mama ni wewe.
Basi wewe unaongea mama basi wewe wewe.
Haraka basi nawe. Ati 100.
Si ni pesa?
100. Lete pesa haraka. Hivi huvijui hivi. Tena huu ndo mwanzo na utatoa pesa kila siku na utatoa. Mtoto lazima aishi. Usifikiri utakaa tu huko bure bure tu huko bure bure tu huko nitalea mtoto wangu peke yangu. Tutamlea sote nakwambia leo saa hii nakwambia. Tutamlea sote.
Zinaua hizo pesa matajiri.
Angalia, mambo na transport, you'll have to look any means of getting home. Lakini sikia nikwambie, mambo ya makini.
Oh.
Sawa? Kupenda kwangu isiwe ni chanzo cha mimi na wewe tuanze kugombana huku. Sawa? Kama kuna kitu unahitaji unanifuata kwa wakati, na kama unaniona mimi pengine sipatikani, ujue niko busy na natafuta.
Sasa busy mimi nataka pesa, angalia nywele ishamaliza mwezi mzima kwa kichwa.
Sijali kweli. Sawa? Nitahakikisha uwe na furaha yako. Mimi najua furaha yako ni pesa. Hmm? Nakupenda. Sijali. Sawa? Mtoto wewe, utaniua, utaniua kweli.
Thank you babe.
Hmm. Wewe. Okay, sawa. Haina shida.
Sawa.
Shamiti.
Bwana, kila kitu basi imepanda, mafuta imepanda, zimepanda.
Kwani Kasongo ndio nani tena Kasongo?
Yo president wenu wewe, tuko wenu yule amesinya,
Kwani Ruto hilo jina limefutwa mpaka siku hizi anaitwa Kasongo?
wewe amesinya.
Ni watu nini mnapenda kubandika majina ya watu? Unajua yule jamaa anafanya vizuri sana. Unaangalia maendeleo yake tangu aingie pale kwenye.
Maendeleo gani sasa? Wewe ufanye maendeleo gani wewe? Mpaka sasa una maendeleo gani fanya?
Wewe hivi huoni chenye amefanya mpaka unasema wewe hakuna chenye amefanya.
Nafanya gani? Wewe niambie ni kitu gani umefanya? Mafuta, angalia Uhuru akitoka mafuta ilikuwa 100. Sasa hii angalia mafuta imeendelea 200.
Eh, unajua wewe zako ni siasa tu. Uangalie kile mtu anachofanya, wewe unaangalia.
Siasa na wewe uelewe.
Samahani dada, nilikuwa nakwambia mtoto wa kike jamani, kwa mavazi haya mbona eh? Mtoto wa kike hujistiri jamani, hujiziba, hujiziba, si kwa ubaya, si kwa ubaya dada, hapana, hamna cha uchawi hapa dadangu, nakwambia tu hata kama lakini, kwa mfano uende pale dukani utakwenda kununua samaki wewe, kwa mfano ukifika pale samaki wamefunguliwa, utanunua kweli eh?
Excuse me? Wewe mwanamke ushaanza uchawi. Sasa umri wako na wangu vyafanana. Sasa wewe unainama vizuri sana. Wewe utanisimamisha njiani kama nani?
Utanunua vipi samaki wenye wako wazi jamani?
Kama nimetoka nyumbani mamangu ameniona hivi na nishatoka. Wewe utanisimamisha njiani kama nani?
Ah, jamani makubwa, lakini mimi nilikuwa nakwambia tu mtoto wa kike ujistiri.
Hmm? Aliyekwambia ufanye kiherehere uzaliwe mapema uzeeke ni nani?
Oh.
Oh,
Unajua nini? Ruto amefanya mambo mengi sana hata kumshinda Uhuru sasa. Mboga. Mimi mnambandika majina sijui Kasongo sijui nini sijui nini nini, lakini anafanya mambo yake, ana focus
anafocus nini?
na zile ahadi ambazo ameahidi wananchi.
Wewe mwenyewe kuna kitu gani yenye wewe faidi toka yeye president ameingia? Niambie. Mshahara wako ongezwa sasa hivi.
Mimi si mtu wa serikali, Lakini amebadilisha, unaona,
Bosi wako mahali kwenye unafanya kazi wewe umeongeza mshahara.
ameleta SHA.
Ha?
Mi nakwambia tu dadangu, kwa sababu kulingana na venye umevaa utaoleka kweli.
Umri wako ni wa kujitanda mama, maana soko lako lishaisha. Acha na sisi tutembeze.
Wacha kujitanda kwa umri wala nini dadangu, kwa sababu mi nakwambia kulingana na venye umevaa, mtoto wa kike, mtoto wa kike kujistiri ndo manake, eh?
Hmm? Umezeeka lakini hutaki. Kama waniomba mama, asema waniomba, maana hali ni kuonayo wenyewe hata sielewi kama uko vipi.
Nakuomba nini sasa? Si kwa ubaya, mi hata siongee kwa ubaya, mi hata siongee kwa mavazi haya.
Muislamu basi umbea.
Oh.
Hmm? Muja huko
Mi nilikuwa nakwambia tu mwenzangu, kama utanielewa.
sina haja ya kuambiwa, maana ingelikuwa mama havitaki angeniambia toka huko nyumbani rudi ubadilishe, lakini kama yashapendezwa, wewe ndo nani?
Makubwa mamako mwenyewe yataka haya, mamako yataka, anakudanganya.
Wewe ndo nani? Wewe ndo nani?
Msichana mzuri haki ya Mungu, msichana mzuri haki ya Mungu ajaribu, eh, mwanamke.
Basi kamwangalie mama venye yuko, alafu uje uniongeleshe mimi.
SHA inasaidia wananchi.
SHA imekuwa kama sha ni shaka sahihi, hakuna chochote kinaendelea kwa SHA.
Wananchi sahii wakipelekwa nasikia kwa mfano wewe ukiwa mgonjwa sasa ukienda hospitali wewe unalipwa na SHA. SHA ndio itakusimamia wewe kule hospitali kutibu.
Haifanyi hata wamama sahihi wa kuzaa tena wanazaa wakitumia pesa zao.
Wewe umeoa.
Hata kama sijaoa lakini sisi nakwambia kweli.
Sasa hujaoa na unajuaje kwamba mtu akienda huko maternity analipa pesa?
Naona huoni news wewe.
Hii uhuru wa kujieleza humu nchini umezidi sana, kwa sababu kila mwananchi anaongea vibaya kumhusu kiongozi. Sasa itabidi sheria kali iwekwe ya kudhibiti haya mambo.
Wewe angalia kama ingekuwa Uganda kwa kweli.
Mambo Uganda kuna nini?
Kwa nini?
Sijui sawa.
Mama hajaja.
Mama anajaga nini na wewe toka saa ngapi hapa tu hauko hapa nyumbani?
Umepika kweli ama?
Nataka nini nipike? Sasa mimi ndo nafaa kukupikia.
Kwani una nini? Ah, umepika ama bado?
Nakwambia wewe kupika nini?
Mama basi leo utashinda kula upepo. Maana na kitumbo ndicho kimfura sijui wala nini sijui kwa ndaenda sijui naenda sijui nini.
Wewe toka wapi kwanza saa hii?
Naona leo
Toka asubuhi hauko hapa, umeenda sijui umeenda.
I'm above 18 years baba. So stop judging me.
Angalia wewe hapa ujue wewe hapa unafaa kuolewa wewe pia.